Ee Mungu, wewe ulipomuumba mwanadamu ulitaka uwepo umoja kati ya mume na mke. Uwaunganishe hawa watumishi wako kwa kiungo kimoja cha upendo, ambao ataunganishwa na agano la ndoa. Wewe umewapa kupendana, uwape pia kuwa mashahidi wa mapendano hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu asema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitafanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina aliloliita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama afugwao na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuona wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akautwaa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake, na ule ubavu uliotwaliwa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi akaitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana.
Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie na kufurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Masikini huyu aliita Bwana akaisikia, akamwokoa na taabu zake zote. Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini.
Sikilize somo la pili. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kuwa kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Pendo na lisiwe na unafiki. Ichukueni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la ndugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii si kwa ulegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi. Msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Msimlipe mtu uovu kwa uovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu, mkae katika amani na watu wote. Neno la Bwana.
Takatifu iliyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 3 hadi ya 6. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamjaribu, wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.